Hapo kesho Watanzania watapiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Isivyo bahati, wengi wetu tunaoishi maeneo ya mjini tunafikiria huu ni uchaguzi wa vijijini huko, hautuhusu huu sisi. Lakini hiyo kero ya kelele za mziki kutoka kwenye baa iliyofunguliwa mtaani kwenu hapo na kupiga disco Jumatatu hadi Jumatatu ingeweza kutatuliwa na kiongozi imara wa serikali za mitaa.
Kikubwa ni labda viongozi waliokuwepo wameshindwa kuonyesha umuhimu wao kama viongozi katika eneo lile, na ndio maana unakuta sasa hivi kwa maeneo ambayo wanaweza wakawafikia viongozi wakubwa kwa haraka, labda kupitia mitandao ya kijamii au teknolojia na kadhalika, ni rahisi watu kuandika, kutuma kwenye hizi social media tatizo lao.
Ndio mnaambiwa njooni hapa muandike.
Lakini kwa nini wananchi hawana msisimko au hamasa na uchaguzi huu? Zipo sababu nyingi.
Mwenyekiti wa kitongoji au ujumbe wa kitongoji lazima uwakilishwe na chama cha siasa. Hii ni serikali. Hizi ni mamlaka ambazo zimekabidhiwa au zimejikabidhi jukumu la kuendesha nchi, na wanatunga haya makanuni, masheria ambayo yanazuia ule ushiriki halisi, ushiriki kamilifu wa wananchi kwenye ku-influence, kwenye kuhamasisha, kwenye kutoa msukumo namna gani mambo kwenye nchi yao yaendeshwe.
Mtaalamu wa masuala ya uraghbishi Richard Tem anazungumzia sababu nyingine iliwafanya wananchi wengi kukaa pembeni wasione umuhimu wa uchaguzi huu.
Kwa namna moja au nyingine, maendeleo yanatakiwa yapangwe na wananchi. Sasa serikali imekuwa ikileta miradi mbalimbali ya maendeleo katika yale maeneo, na ile miradi inapokuja kumekuwa hakuna muonekano wa wale viongozi kwamba wao wamefanya nini. Kwa hiyo inaonekana kwamba labda serikali ya Mama Samia imeleta moja kwa moja. Kwa hiyo hawa wote wengine hapa wao wako tu kupokea kama ninyi wananchi ambavyo wamepokea. Hilo pia linawafanya wananchi waone kwamba hii sehemu ya uongozi haina maana nyingine.
Uonevu wa kisheria na kiutendaji umechangia pia kutia doa mantiki ya uchaguzi huu na maana hasa ya serikali katika ngazi ya chini kabisa. Mbobezi wa masuala ya ushiriki wa wananchi na demokrasia kwa ujumla, Aidan Eyakuze, anafananisha mashindano ya uchaguzi na mashindano katika mchezo wowote ule. Aidan anasema ili mashindano yawe na chembe ya haki na uhalali, si tu wanaoshindana lazima wawe na imani na kanuni za mchezo, lakini pia wawe na imani na mwamuzi wa mchezo huo anayesimamia hizo kanuni za mchezo huo. Sasa tumeona ambavyo hali imekuwa kinyume kabisa katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Refari haaminiki na kanuni hazikubaliki. Hata hivyo, Khalifa anasema tatizo baya zaidi lipo nje ya sheria ambazo ndo kanuni zenyewe za mchezo huu wa uchaguzi.
Shida yangu sana ipo kwenye practices, utendaji, matendo.
Utendaji ule wenyewe.
Kwa sababu hata hawa walioinguliwa hawajainguliwa kisheria, hawajainguliwa kikanuni.
Ikiwa uchaguzi huu ni kioo cha uchaguzi mkuu unaofanyika mwaka unaofuata, basi wadau wanayo mambo ya kutosha ya kushughulikia: hamasa ya wapiga kura kushiriki katika uchaguzi, sheria, miongozo na utendaji unaolalamikiwa kufubaza usawa na haki katika ushindani, na vyote hivi vina maana gani katika mustakabali wa demokrasia nchini?